Ameongea kama CEO au ameongea kama mchambuzi?
Kiuchambuzi pale Jemedari ataongeaje? KMZ kiuchambuzi sasa.
Atasema ni clear penalty.
Kiuchambuzi.
Akasema ameonewa kwa sababu amekaza, alafu tumekuja, yani ukisikia majaribu ambayo amepewa JKT, unajua hata Musa alijaribiwa, sijui ni Musa sijui ni alijaribiwa na shetani akakaza, sijui umenielewa, akakaza kinoma, akayashinda majaribu.
Hiyo Ayubu hiyo.
Bwana JKT amekaza, we amekaza, mwisho wa siku amekuja kudanganywa kitoto kabisa, ameachia, ametupa utamu. Dakika za jioni tumekula utamu wa JKT na raha lichelewe, sio zuri tu, lichelewe.
Wanasema bao la jioni nzuri. Yaani lichelewe kiwango gani sasa?
Bao la jioni lichelewe. Tumefunga goli dakika ya 92 katika zile sita ambazo zimeongezwa. Kwa hiyo tumecheza dakika 90, wewe wamejaajaa golini, wamejaajaa. Lakini mwisho wa siku ndi na sisi tutakufunga kivyovyote.
Yaani
Wewe urushe ngumi, upigane, ufanye, tutakufunga tu. Na hii ndio maana halisi ya ubaya ubwela.
kwa kweli
Ushinde hapa, usishinde hapa, ulete FFU, ulete sijui watu gani, ulete je, sisi tutakufunga tu.
wanasema kwamba wapinzani wameshaanza kuicheza michezo kwa namna uwanja ambao walikuwa wanautumia, wameshaanza kupata ugumu kwa uwanja wa KMC baada ya wao kupata magoli mengi kwenye hizi mechi ngapi ambazo wamecheza
Wamepata kwani magoli mangapi? Timu inaongoza kwa kufunga magoli mengi nini ni timu gani?
ni Simba Sports.
Sasa magoli mengi yapi?
Yaani kwa namna hizi
Sisi tumeshinda goli 5 Kagera. Wao wameshinda goli ngapi? 4 tushampiga yule Fountain Gate. 4 tushampiga Tabora. Haya una mshenyeto gani tujamshenyeta mtu?
Wanasema Elie Mpanzu ambaye anaendelea kuonyesha kiwango bora sana.
Kwa nini umeegemea sana upande wa Yanga kaka? Wewe ni Yanga umetumwa.
Mimi nimeegemea Yanga.
Ongelea Elie Mpanzu, Father Christmas leo amecheza.
Sasa ndio nimekuuliza.
Father Christmas leo amecheza.
Nimekuuliza Elie Mpanzu KMZ
Uulizi masuala ya Eli, sio Elia. Elia ni wauza mayai wako huko Kibada. Yule anaitwa Eli.
Sema nabii, anza na nabii. Anza na nabii.
Umenielewa? Eli. Ah, wewe mshikishe mic kaka. Muone mic yake iko wapi mtafute. Msaidie kushika.
Wanasema Elie Mpanzu mechi ya pili KMZ
Anza na nabii. Usije ukasema Elia. Anza na nabii.
Ni Elie.
Sio Elie. Wewe kaka msukuma nini? Anaitwa Elie Mpanzu. Elia wako wengi. Umenielewa? Wengine ni wasoma Bible.
Kuna hii mwisho pale KMZ kweli?
Kaka, sisi ndio mchezaji wetu. Sisi ndio tunamtamka.
Sasa kwa hiyo ina maana mimi nimekosea kumuita.
Tunakufundisha namna ya kumtamka.
Lakini kuna hii mwisho pale.
Ni wewe hiyo umeweka. Sisi tunamuita Elie Mpanzu. Sasa hiyo hii ipeleke sehemu nyingine, kaongezea hata pale kwa Aziz Ki.
Sawa, kiwango chake mechi ya pili anacheza Mziwanda, pengine kuna namna ambavyo mashabiki wa Simba anatolewa, lakini kama hawapendi Elie Mpanzu kutolewa, wanataka zile dakika 90 zote acheze.
Yes, yes, yes. Lakini tumwache mwalimu Fadlu afanye kazi yake. Ampe muda ambao anahisi huu muda unamtosha, lakini tunatamani tumuone. Mimi leo nimetumia gharama kubwa sana kuanzia mavazi. Huwezi kuja kumuona Father Christmas umevaa jezi yako si kama huyu amevaa jezi ya mwaka juzi. Ni dhambi. Utakuja kumuona Father Christmas Elie Mpanzu ukiwa kwanza umevaa nguo mpya, kama ni jezi ni mpya.
Kumuona.
Mimi leo nimepiga shopping yangu ya maana, naonekana kama mzabibu.
Mbona jezi sioni sasa hapa Mziwanda?
Naonekana kama mzabibu ila nimependeza, ukubali ukatae. Nimependeza. Nimeingia gharama za kwenda kununua nguo. Nani ananipigia simu sasa hivi? Nafanya interview baba.
Ndio kwenye interview bwana.
Umenielewa? Nimeingia gharama. Nimeenda kufanya shopping ya kuja kumwangalia Elie Mpanzu. Nimehakikisha nimenunua marashi ya gharama ya kujipulizia. Umenielewa? Baada ya hapo nimekula chakula kizuri, nimeshiba.
Wanasema golikipa wa Kitanzania kamnyima magoli mengi sana Elie Mpanzu kwa namna ambavyo alikuwa zile movement ambazo alikuwa anazipiga.
Hayo ni majaribu. Amebana, mwisho wa siku amekuja kumpa aua. Alafu kiulaini hata nguvu hajatumia.
Huyo huyo ambaye anaimba kwamba anacheza slow lakini bado anaendelea kuwa na namba kubwa sana katika kikosi cha Simba.
Sasa mtachagua acheze kwa spidi awe na namba chache, ama acheze kwa slow, namba zake zinajizungumzia.
Wananchi wanacheza Christmas KMZ pengine na wao kwa namna msimamo wa ligi pale.
Lazima niwaongelee kwani?
Tunaangalia msimamo wa ligi namna msimamo
Lazima niwaongelee kaka. Nisikilize ndugu yangu. Usitutoe kwenye furaha yetu. Sio lazima tumzungumzie mtu. Ni bora uniekee siku nzima nimzungumzie Elie Mpanzu, Father Christmas.
Lakini wananchi wao wanacheza Christmas yenyewe.
Au utaongelea wewe ukiwa kijiweni. Sitoe kiki mjini hapa. Mambo ni mengi, kuna vitu vya maana vya kuzungumza. Ni bora nizungumzie hata masuala ya kitaifa.
Ila sio hao.
Sasa nazungumziaje watu wana pointi isiyogawanyika? Yaani
Yaani kwa zile alama 30 na ngapi ambazo wanazo Young Africans ukizigawanya zile hazigawanyiki.
kimataifa wana pointi isiyogawanyika.
Kumbe unazungumzia kimataifa.
Kwa 2 haikai, kwa 3 haikai.
Lakini
Yaani imesimama ni ndogo kama nukta ya barua ya uchumba. Umenielewa? Kwa hiyo usiniforce nizungumzie watu ambao hawapati nafasi za kuzungumziwa. Sasa Hapa niambia hata niwazungumzia Al Ahly wamefunga mtu 6 jana. Belouizdad kala chuma 6.
Ila sio Young Africans.
Mtu mwenye pointi ambayo igawanyiki. Imesimama iko hivi. Pointi ndogo hivi fupi kama nukta ya barua ya uchumba. Mimi wa nini? Mimi nazungumzia watu wakubwa wakubwa, nitajie vitu vingine kaka.
Anachokifanya Jean Charles Ahoua hivi sasa kinadhihirisha kwamba MVP wa Ivory Coast hakukosea.
Hivyo ndio vitu vya maana.
Kuwa MVP wa Ivory Coast kule hakukosea anachokifanya hivi sasa.
Nahisi muda unamtosha, lakini tunatamani tumuone. Mimi leo nimetumia gharama kubwa sana kuanzia mavazi. Huwezi kuja kumuona Father Christmas umevaa jezi yako sio kama huyu amevaa jezi ya mwaka juzi. Ni dhambi. Utakuja kumuona Father Christmas Elie Mpanzu ukiwa kwanza umevaa nguo mpya.
Kumuona.
Kama ni jezi ni mpya. Mimi leo nimepiga shopping yangu ya maana, naonekana kama mzabibu.
Mbona jezi sioni sasa hapa Mziwanda?
Naonekana kama mzabibu ila nimependeza, ukubali ukatae. Nimependeza. Nimeingia gharama za kwenda kununua nguo. Nani ananipigia simu saa hizi? Nafanya interview baba.
Ndio kwenye interview bwana.
Umenielewa? Nimeingia gharama. Nimeenda kufanya shopping ya kuja kumwangalia Elie Mpanzu. Nimehakikisha nimenunua marashi ya gharama ya kujipulizia. Umenielewa? Baada ya hapo nimekula chakula kizuri, nimeshiba.
Wanasema golikipa wa Kitanzania kamnyima magoli mengi sana Elie Mpanzu kwa namna ambavyo alikuwa zile movement ambazo alikuwa anazipiga.
Hayo ni majaribu. Amebana, mwisho wa siku amekuja kumpa aua. Alafu kiulaini hata nguvu hajatumia.
Huyo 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 ambaye anaimba kwamba anacheza slow lakini bado anaendelea kuwa na namba kubwa sana katika kikosi cha Simba.
Sasa mtachagua acheze kwa spidi awe na namba chache ama acheze kwa slow, namba zake zinajizungumzia.
Wananchi wanacheza Christmas Mziwanda, pengine na wao kwa namna msimamo wa ligi pale.
Lazima niwaongelee kwani?
Tunaangalia msimamo wa ligi namna msimamo
Lazima niwaongelee kaka. Nisikilize ndugu yangu. Usitutoe kwenye furaha yetu. Sio lazima tumzungumzie mtu. Ni bora uniwekee siku nzima nimzungumzie Elie Mpanzu, Father Christmas.
Lakini wananchi wao ndio wanacheza Christmas.
Au utaongelea wewe ukiwa kijiweni. Sitoe kiki mjini hapa. Mambo ni mengi, kuna vitu vya maana vya kuzungumza. Ni bora nizungumzie hata masuala ya kitaifa.
Ila sio hao.
Sasa nazungumziaje watu wana pointi isiyogawanyika? Yaani
Yaani kwa zile alama 30 na ngapi ambazo wanazo Young Africans ukizigawanya zile hazigawanyiki.
kimataifa wana pointi isiyogawanyika.
Kumbe unazungumzia kimataifa.
Kwa mbili haikai, kwa tatu haikai.
Lakini
Yaani imesimama ni ndogo kama nukta ya barua ya uchumba. Umenielewa? Kwa hiyo usiniforce nizungumzie watu ambao hawapati nafasi za kuzungumziwa. Sasa hapa niambia hata niwazungumzia Al Ahly wamefunga mtu 6 jana. Belouizdad kala chuma 6.
Ila sio Young Africans.
Mtu mwenye pointi ambayo igawanyiki. Imesimama iko hivi. Pointi ndogo hivi fupi kama nukta ya barua ya uchumba. Mimi wa nini? Mimi nazungumzia watu wakubwa wakubwa, nitajie vitu vingine kaka.
Anachokifanya Jean Charles Ahoua hivi sasa kinadhihirisha kwamba MVP wa Ivory Coast hakukosea.
Hivyo ndio vitu vya maana.
Kuwa MVP wa Ivory Coast kule hakukosea anachokifanya hivi sasa.